Mtandao wa Waimbaji wa Injili na Waigizaji Tanzania TAGOSIME inatoa wito kwa waimbaji wote kujiunga na chama hicho kwa ajili ya kutetea maslahi yao.
Tumeanzisha chombo cha wasanii hawa wakiwa na changamoto, labda msanii amedhulumiwa au anaiba kazi, TAGOSIME itashughulika na hao kwa mujibu wa sheria. Tutamtetea msanii mahali popote kupitia wanasheria wetu tutamtetea. Lakini pia msanii akipata matatizo, labda amefariki kama ni mwanachama, au msanii ameuguliwa, au ana matatizo tu mbalimbali ambayo huyo msanii ni mwanachama wa TAGOSIME, maana yake tutamsaidia kiuchumi ili tatizo lake liweze kwisha. Kwa hiyo mtandao huu wa kuwaunganisha wasanii, hayo ni malengo yake makubwa sana hapa Tanzania.
Kwa upande wao, waimbaji wa nyimbo za Injili na waigizaji wameshukuru ujio wa hii taasisi na kushauri waimbaji na waigizaji wengine waweze kujiunga.
Mbele zenu mnaotuona sisi ni waimbaji wa nyimbo za Injili gospel. Tunamshukuru Mungu sana kwa hili jambo ambalo Mungu ametufanyia wepesi kupata kitu ambacho kinaweza kukatunufaisha sisi. Na sio sisi tu peke yetu waimbaji wa nyimbo za Injili, pia na waigizaji. Nao pia wamepata neema hiyo kwamba tuungane kwa pamoja tukitengeneze kikundi chetu. Hiki kikundi ni kizuri. Wewe unayetazama, kama utapata neema ya kuingia kwenye hiki kikundi, hakika utakuwa hujapotea na utakuwa umefaidika sana.
Tukiangalia mziki wa zamani, nyimbo za Injili, kulikuwa kuna uuzaji wa CD. Lakini namna tunavyoendelea tunaona sasa hivi tuko kidijitali zaidi, lakini sasa na sisi namna gani tulikuwa tumejipanga hapo ndio tulikuwa tunaonekana kama tumeferi, tulikuwa tunaonekana kwamba hatuwezi kuendelea, lakini kwa sasa tumeelewa na tumejipanga, na kupitia hii taasisi tutafika mbali, kwa sababu na sisi tumejipanga kidijitali. Tutakwenda kidijitali, tutauza kazi zetu kidijitali, lakini pia tumepata mkombozi wa kukamata haki zetu za msingi. Hii taasisi ni mkombozi kwetu. Pamoja na dijitali, lakini tutamkuta mtu kaiba, utaenda kukamataje pale, huna haki. Lakini taasisi hii ina haki ya sisi sasa kuilinda kazi zetu.
Ni nzuri kwa sababu moja kubwa inasaidia kutetea haki za waimbaji. Lakini sio hiyo tu, utakapojiunga mle ndani kuna mpango pia wa kuinuana, sio tu kiroho, hadi pia kwenye kiuchumi. Tuna mpango wa kufanya matamasha mbalimbali. Kwa pia ni kwako wewe itakuwa ni nafasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio tu katika nchi hii, hadi pia nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana, nafasi ndio hii, usichelewe.